Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza kuwa kuanzia tarehe mosi ya mwezi ujao bandari ya Kagunga katika wilaya ya Kigoma mkoani humo, ambayo ujenzi wake umekamilika tangu mwaka 2017 lakini haijaanza kutumika, ianze kutumika mara moja. Kutoka Kagunga wilayani Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo ana taarifa zaidi.
Majaliwa ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea na kukagua bandari ya Kagunga, soko la mpakani la kimkakati na eneo la mpaka kati ya Tanzania na Burundi, ambapo amesema serikali inafanya uchunguzi kupitia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG juu ya miradi hiyo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 800.
Tuliijenga bandari hii tukijua hatuna meli MV hii tunakuja kuikarabati ije ifanye kazi. Endelea kuruhusu meli zozote, boti za watu binafsi watoe huduma hapa. Hawa Tanzania wasafiri hapa kwenda popote wanakotaka. Hawa Tanzania wasafirishe mizigo wapeleke popote wanakotaka. Nyie mseme mnataka shilingi ngapi hizo za kupitia kwenye eneo lenu? Taka majengo haya yatumike, yanaharibika tu. Kwamba hii ofisi haina meza hata kiti wala kiti. Sema hii ofisi ni ofisi au chumba? Ovyo kabisa.
Tunakushukuru sana kwa sababu ya mpango wa ujenzi wa meli itakayoweza kubeba abiria 400 na ambayo itapita kwenye bandari ambazo moja kati ya bandari hizo ni hii ambayo umetoka kuikagua hivi punde. Uwepo wa vyombo hivi ambavyo vinakarabatiwa na serikali kwa maana ya MV Liemba, kwa maana meli itakayojengwa ya kubeba abiria 400 na tani 600 na meli itakayobeba tani 4000 ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa Kagunga kwa sababu wao pia ni wafaidika.
Bandari hii ya Kagunga ina umuhimu mkubwa kwa kufanya fursa za kibiashara kwa sababu sisi tuko mpakani. Kwanza sisi tutafarijika kuwa bandari hii ikianza kazi tunaweza kukutana na watu wa nchi mbili. Tutakutana na watu wa kutoka Kongo, tutakutana na watu kutoka Rwanda na Burundi. Watakuja kununua bidhaa kwenye soko letu la Kagunga.
Aidha, akizungumzia ujenzi wa soko la kimkakati la mpakani ambalo pia halijakamilika tangu lilipoanza kujengwa mwaka 2008, ameagiza kuondolewa kwa mkandarasi kampuni ya Bogeta Engineering inayojenga soko hilo kutokana na kuchelewesha kazi hiyo.
Nimepata taarifa yule mkandarasi yule amechelewesha sana kazi, ameshasitisha mara mbili na fedha yake ya security haipo, hana security. Ondoa yule, tafuta mkandarasi mwingine kwa haraka ajenge. Tunakuwa na mkandarasi hapo unambembeleza, sio serikali hii.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Elias Kwandikwa amesema eneo la mpaka wa Tanzania na Burundi lipo salama na kwamba ujenzi wa barabara ya Bubango Chankere Mwamgongo hadi Kagunga utaimarisha ulinzi katika eneo hilo la kando kando ya Ziwa Tanganyika.
Hali ni shwari. Umati huu unashuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Na niwaombe tu ndugu zangu, tufanye juhudi zaidi katika kuzalisha mali. Sisi tupo na wenzetu ambao tunashughulika na ulinzi, tunashirikiana vyombo vingine. Hali ni shwari, fanyeni kazi zenu, sisi tupo kwa ajili yenu, si ndio jamani?
Barabara hiyo ndio kero ya watu wa ukanda huu, kata tatu ya Ziwani na Mwamgongo na kata hii ya Kagunga. Ukisikia wanasema umeme ni kwa sababu ya hiyo barabara, sio kingine. Ukisikia wanazungumza hivi sasa shida ya afya, hapa tumepata madhara makubwa kidogo.
Ni kiripoti kutoka kijiji cha Kagunga ambacho kipo mwambao wa kaskazini wa Ziwa Tanganyika katika wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma. Mimi ndio Gratias Nsokolo, ITV.